Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, mama yake mzazi na Wema Sepetu ni kama vile kwa sasa hivi hayupo sawa, kwa sababu ya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia mama Wema Sepetu umri wake umesogea, lakini kuna namna fulani hivi anajikosea heshima, anajikosea adabu, mpaka imefikia hatua mashabiki wakawa wanajiuliza, hivi mama Wema Sepetu zamani alikuwa anatumia kilevi chochote kweli? Mbona sasa hivi ni kama kachachuka sana? Ni kama vile sasa hivi kuna kilevi labda ambacho anakitumia ndio maana anakuwa hivi. E bana, kuna voice ambayo mama Wema Sepetu ameweza kuzungumza baada ya kupigiwa simu na mwandishi wa habari kuulizwa vipi, walisema 40 ya mtoto Baby Oli, mtoto wa Wema pamoja na Whozu ni tarehe 23, na ukiangalia leo tunaweza kusema ni tarehe 24. Siku ya jana ilikuwa ni 40 ya Baby Oli, lakini 40 hiyo haikuweza kufanyikwa. Badala yake ilifanyika hakika kabla ya 40, na Wema akasema 40 itakuwepo kama kawaida, na hakika ilikwisha fanyika. Sasa mama Wema baada tu ya kuhojiwa kuhusiana na hilo jambo ametukana matusi mazito sana, na nitaweza kukuwekea hapa voice uweze kumsikiliza mama Wema Sepetu jinsi gani ambavyo alizungumza maneno magumu mpaka alifikia hatua comments zikawa nyingi sana, mashabiki wakawa wanasema huenda mama Wema anatumia kilevi, huenda alipigiwa simu akiwa amelewa. Ngoja tumsikilize mama Wema Sepetu, lakini Bongo Choice tunaomba radhi kwa matamshi ambayo mama Wema ameweza kuyatumia kwa sababu ni matamshi magumu na ametukana kwa asilimia kubwa sana.
Mama, mama, mama.
Niambie mwanangu.
Shikamoo kipenzi changu.
Sijakupenda.
Ah, mama.
Na mdomo mchafu kwa sababu najijua. Bado wasenge baridi wanasema mbona mtoto hatujamuona miguu nani uso. Wanataka wamuone uso wafanye nini? Wanakuja mavi hao. Muone uso alafu wafanye nini?
We. Mtoto.
Alafu mimi sitaki kumtoa mjukuu wangu ovyo ovyo.
Mtoto. Mama, mama mtoto umembeba ujue namsikia Oli. Jamani.
Nimembeba ndio. Sasa wasenge baridi wanaosema nani mbona hatukuona mtoto kafunikwa, wanataka nani mama zao wafunuliwe.
Tena mama, kuna watu wanasema eti mtoto hajafikisha 40, eti mama, kweli eti mama.
Sasa hata kama wakisema this is hakika, hakika unaenda 77 wao wanajua sana kuliko mimi. Wasenge baridi.
Usitukane mama, umembeba mtoto mzuri.
Wao wanajua na wanajua dini sana kuliko mimi.
Usitukane.
Wasenge kwa mama zao.
Mama usitukane.
Mafirauni hao.
Mama usitukane mama.
Natukana kwa mama zao, na wewe ukitaka na kutukana.
Ah, mama hapana mama, umembeba Oli wetu.
Ndio natukana ndio. Nimevumilia vya kutosha, natukana, waambie wasenge kwa mamayo.
Pole mama, wanakukwaza eh?
Waambie natukana. Nimewavumilia vya kutosha.
Wasamehe.